Yes bwana, dakika 90 zimeweza kutamatika. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua, kuzungumza na yale yote ambayo umeweza kuyatazama leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya TRA. Japo watu wanasema kwamba TRA leo wameingia kinyonge sana, sivyo mambo kama aliweza kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Nipo hapa na mchambuzi kutoka EFM Salumu Mnolela, na lengo kubwa tu kawaida yetu ni kupa ule uchambuzi halisi, hatuna upande hapa, sisi tunakupa vile vitu ambavyo unastahili kuweza kuvipata. Salumu Mnolela, karibu sana, na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa watu kile ambacho wanastahili kuweza kukipata, kwa sababu dakika 90 zimetamatika na performance nzuri sana kwa Kibabage. Tuzungumze kwanza dakika 90 ya Simba dhidi ya TRA kabla tujaja kwenye matukio na mchezaji mmoja mmoja.
Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri sana upande wa Simba. Simba walikuwa na mechi nzuri na walifanya kila kitu kwenye mechi. Walicheza vizuri, wamepata matokeo magoli 3-0. Wameburudisha washabiki wao, wachezaji walikuwa wanafanya kile wanachokitaka. Kiukweli kabisa Beni, Simba wamerudi. Simba wako vizuri sasa hivi, wako fiti. Kuna eneo moja lingine kwa Simba ambalo mimi nimelitazama kwenye mechi ya leo ambalo watu hawalizungumzi sana. Na mimi nilikuwa naona ni kasoro ya Simba ya muda mrefu sana, ukiacha viwango vya wachezaji, ni utimamu wa mwili, fitness level ya wachezaji. Sasa hivi ukiwaangalia wachezaji wa Simba unaona fitness level yao iko juu sana. Na hapa pongezi kwa mwalimu Chavi ambaye ndio mwalimu wa viungo wa Simba. Anafanya kazi kubwa sana sana. Unajua hata kama utakuwa una timu nzuri ila fitness level ikiwa chini hauwezi kuwa na kufanya kitu. Kipaji bila mazoezi tunasema kila siku si kitu. Nimeona hilo pia limeongezeka. Uwezo wa kujiamini pia wa mchezaji mmoja mmoja umeongezeka. Kosa kubwa leo Beni sasa kitaalamu walilolifanya TRA, ukikompea mechi ya leo na ya juzi dhidi ya Young Africa, hapa ndio kwenye maswali lako la kwamba kwa nini leo wameonekana wamecheza dhaifu. Japokuwa mimi na wewe tulizungumza jana, japokuwa ilikuwa tu off mic, so kwenye mic nikakwambia inawezekana TRA kesho akafungwa kirahisi sana na Simba. Unakumbuka ndio kilichotokea kwa sababu ya game approach ya mchezo. Mchezo huu tofauti na mchezo huo, sometimes teams zinakuwa ipo hivyo duniani kote. Kuna timu fulani ikicheza na timu fulani mechi inakuwa dume kweli, ila ikicheza na timu fulani inakuwa very easy. Kwa mfano hata leo kuna game uliona Barcelona kapiga piga watu mpaka 7 huko wakina Newcastle, lakini angalia leo kacheza na Rayo Vallecano Camp kashinda 1-0 kwa kazi sana. Na siku zote mechi ya Rayo Vallecano na Barcelona ndio inavyokuwa hivyo ngumu. Kwa hiyo sometimes ipo hivyo, lakini kikubwa ni game approach ya mchezo leo ya mwalimu Etienne Ndayiragije ambayo imekuwa tofauti kidogo leo kwa Simba, yani tofauti na alivyocheza na Young Africa. Mechi na Young Africa yeye alikuwa anahitaji alama moja tu, kama unakumbuka ile game, alikuwa anazuia zaidi kuliko kushambulia, yani aliweka sana base kubwa kwenye kujilinda kuliko, yani alikuwa yeye anajua mimi nisifungwe tu, mimi hata nisipofunga kule sawa, na alifanikiwa. Lakini leo nafikiri timu yake aliiweka sana wazi. Ndio hapo sasa unapata kwenye swali lako kama leo imeonekana wamecheza kawaida, sio vile. Alikaiweka wazi kwa nini? Yani ameenda kucheza na Simba Mbweni pale JKT, Meja Isamuhyo akiwa ana lengo nafikiri na yeye kama anataka akashinde. Kwa sababu cheza na Simba amecheza na washambuliaji watatu, umeelewa, mbele. Alafu ukiangalia the way ambavyo walivyokuwa wanacheza katikati ya kiwanja, defense line, timu ilikuwa iko wazi, kwa sababu unaambiwa ili ucheze vizuri na timu kama aina ya Simba lazima kwanza upunguze sana makosa kwenye game na kingine lazima ufanye kazi kwa 100% kwenye kila unachokifanya, na kwenye kila unachokifanya ukifanye mara mbili zaidi ya mchezaji wa Simba ndio unaweza ukapata at least sare. Sasa maana yake nini? Maana yake hata katika eneo la ulinzi, wakati unalinda, wakati hauna mpira, ukicheza na timu kama Simba alafu ukaacha sana zile one against one, alafu ukaacha sana mianya ya kupita mipira, utafungwa obvious. Sasa ili uweze kuwadhibiti Simba lazima gepu la mtu na mtu liwe dogo. Yani kwa mfano labda Chama, let's say Libasse ana mpira Alafu kutakuwa kuna mtu pale anamkaba. Baada ya huyu mtu anamkaba, inabidi hatua chache kuona mtu mwingine wa TRA. Yaani maanake Libasa akipita hapa anakutana na mtu mwingine wa TRA. Au Chama akipita hapa anakutana na mtu, lakini ukisema mkabe zile one against one,
That's one.
ukabe zono, umeelewa, ukabe nafasi, utapotea. Yaani ukicheza na Simba hakikisha unakaba sana man to man marking zile ziwe nyingi. Yaani usiwape uhuru wa kuchezea ule mpira, ndio utafanikiwa. Umeelewa? Lakini ukiwapa uhuru wa kuchezea mpira hautofanikiwa. Yaani kama TRA wao walivyocheza na Yanga au juzi Simba walivyocheza na Pamba.
Kwa hiyo Pamba.
Nakumbuka ile man to man marking ile kina James Mwashiga walivyokuwa wanacheza siku ile, vile utapata alama. Ila ukisema ucheze hivi unaiweka timu yako wazi, kaba sana zono, uwezi ukafanya kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mnolela kwamba TRA leo wameingia ni kama vile na wao walikuwa wanataka ushindi, hawakuingia kama timu ya pili uwanjani.
Nafikiri matokeo draw walioipata dhidi ya Young Africa na Simba ku draw na Pamba, nafikiri kama wakawachukulia easy, yani kwamba sisi tunaweza tukawafunga Simba kwa sababu sisi tumepata alama mbele ya Young Africa, washasifiwa, mnajua nyinyi mmecheza vizuri, Pamba wamewakazia Simba, sisi Simba tunaenda kuwafunga kabisa. Umeelewa? Sasa hiyo ndio mbaya. Unavokuwa second team, timu ya pili, hakikisha mwalimu mpango wako wa mechi, alafu kama hivyo mechi yenyewe ndio ya away unaenda kucheza, hakikisha Beni wewe mwalimu unaweka mpango wa kupata alama moja.
Lakini Mnolela hapo hapo, hii mechi ilikuwa ni muhimu sana kwa Yanga endapo TRA leo angetoka hata sare au angeshinda. Yaani baada ya Yanga kutoweza kupata alama tatu katika michezo mitatu away mfululizo, tegemeo kubwa kwa leo tegemea kwamba TRA angeonyesha upinzani mkubwa sana kwa Simba Sports Club, lakini imekuwa tofauti. Ni kama vile imekuwa na mashaka kwamba imekuwaje, ni mchezo muhimu sana kwa Yanga japo hachezi, lakini imekuwa ni mchezo rahisi sana kwa Simba.
Ila yani nafikiri ni mawazo tu yatakuwa ambayo yao watu wa Yanga kama wanaosema, ila ukiangalia on paper mechi za Simba na TRA waga sio ngumu, ndo narudi pale pale. Mtu anamkazia Yanga sio lazima amkazie na Simba, umeelewa? Hii mechi cha kwanza kama walikuwa hilo ndo wazo lao, nafikiri walikuwa wako wrong kwa sababu uwezo wa TRA kumfunga Simba au kudraw na Simba ni mdogo, asilimia ndogo. Yaani hata kusema uweke asilimia hapa mechi ya TRA na Simba, nani anashinda? Simba lazima atakuwa na asilimia kubwa ya kushinda. Kwa hiyo TRA kama atashinda au atapata sare, ndio sasa hapa tunawasifia TRA na ndio inakuwa sasa mpira ndio umetoa matokeo, lakini uhalisia Simba anakuwa na chance ya kumfunga TRA. Alafu kingine, hii mechi at least ingekuwa inachezwa kwa TRA Arusha, si ndio? Ila kuchezwa kwa Simba Meja Jenerali Isamuhyo bado advantage pia kwa Simba. Hata ile mechi ya TRA na Yanga kwa mfano ingechezwa KMC, umeelewa? Uivuta picha, yani ingekuwa ile mechi ya Simba Yanga ka draw kule, mechi ile ingekuwa KMC, umeelewa? Yaani unaona kabisa uwezekano pia wa TRA kupata ndogo na kupata alama ni mdogo.
Ingekuwa ni ngumu sana kupata alama ya
Sasa hii mechi unatakiwa tu wewe kama mshabiki wa Yanga unasubiri kuona tu kitakachotokea, ila usiweke ule kuweka matumaini TRA anamfunga Yanga, utakuwa uko tofauti, kwa sababu ni mechi ukiangalia uwezo wa Simba ni mkubwa kuliko TRA. Uwanja pia unaochezewa timu kubwa iko nyumbani, umeelewa? Na mara chache sana kwa hizi timu ndogo, kwamba unafuatilia sana mpira wacheze mechi mbili back to back na wakubwa hapate alama mechi zote mbili. Mara nyingi hangover ya matokeo ya mechi iliyopita yanakulevya wewe kuelekea mechi ijayo, yani unajiamini kupitiliza, yani unahisi kwamba mimi huyu namuweza, kama yule nimeweza kutoa na draw na namuweza.
Iliyopita inafuata naweza na mudu
Hapo hapo sasa Beni, Simba na yeye anapokuja kucheza na wewe anakuja anajiandaa, anajua huyu inaenda kucheza na timu nzuri, imedraw na Yanga, hawa wazuri. Kwa hiyo maandalizi ya Simba yatakuwa makubwa, yani atakuja kikubwa, aji tena ile kiudogo udogo, kwa sababu wewe umeshamuonesha makali yako. Wakati Simba anajiandaa kikubwa, wewe ndo muda huo una relax. Ah, mimi nimemfunga Yanga, nimedraw naye, Simba naye na draw naye. Ndo pale sasa unakuta yanatokea matokeo kama yale leo ambayo tumeyaona mechi na TRA, lakini bado yote kwa yote Beni, Uwezo wa TRA huwezi kukompea na Simba.
Kama Simba Sports Club.
Yaani unajua TRA sio wamedraw na Yanga juzi, ukawachukua hata kesho uambie bwana mechi kesho njoeni KMC. Star unaweza kukuta TRA karata 5 ukashangaa imekuwaje tena.
Imekuwaje?
Yaani mpira upo hivyo. Kuna siku tu unatoka game plan ya kocha imewawini Young Africa, ila sio kwamba TRA ni bora kuliko Yanga.
Sawa, ndio tuzungumze sasa Kibabage, ishu kubwa Kibabage. Nakumbuka Ally Kamwe alishawahi kuzungumza kwamba kuna mchezaji mwenye matatu na kwetu alikuwa anapiga hata close, lakini huku upande wa pili anaonyesha ule uwezo. Na kadri muda unazidi kuendelea, Kibabage anaonyesha uwezo kwamba Yanga mmekosea sehemu fulani kuweza kuniacha mimi na kumchukua Shabalala. Kwenye hili ambalo amelifanya Kibabage na anaendelea kulifanya Kibabage kwenye klabu ya Simba Sports Club, inadhihirisha kwamba Yanga walikosea kumwacha Kibabage.
No, mimi sisemi Yanga wamekosea kumwacha Kibabage kwa sababu ya wakati nyakati zile wa Yanga wao wanamwacha ilikuwaje timu yao, kwa sababu wakati wanamwacha Kibabage ndio wana Shadrack Boka, si ndio anacheza huo upande wa kushoto. Sasa mpira ulivyo ni mchezo wa matukio, umeelewa? Kibabage ameenda pia alivyotoka Yanga fikiri akaenda Singida. Bado Singida pia alikuwa na struggle kupata nafasi, si ndio? Alikuwa na nafasi ya uhakika kule anapambana kina Ibrahim Molo, unakumbuka? Alikuwa naye hivyo bwana, leo anaanza mara sianza. Ila Simba anaanza kila siku na anacheza na anaonesha kiwango. Sasa hapa kuna vitu viwili tu. Kuna kitu kinaitwa nani, game time ya kucheza. Yaani muda wa kucheza mchezaji, yani anapata muda mwingi wa kucheza, na alivyokuwa Yanga alikuwa anapata muda mwingi wa kucheza kama Simba? Jibu ni hapana. Mcheza mpira yoyote ukimuuliza atakwambia hiki kitu Beni, mcheza mpira yoyote anahitaji kucheza dakika nyingi, yaani anahitaji kucheza mara kwa mara, anahitaji kuaminiwa pia, umeelewa? Yaani anahitaji kucheza mara kwa mara, anahitaji kuaminiwa.
Kuaminiwa.
Sasa Kibabage alichokutana nacho Simba, yeye ile namba amekabidhiwa hii hapa, yaani wewe ndo fullback wetu, huyu Mligo atakusaidia wewe, ila wewe tu ndo ukijiangusha ndo Mligo atacheza, umeelewa? Kwa hiyo Kibabage yupo Simba, yupo comfortable, tofauti na Singida, tofauti na Yanga. Anajua kabisa mimi ndo nafasi yangu hii, mimi leo nitacheza, kesho nitacheza, kesho kutwa nitacheza. Kwa hiyo Kibabage hana pressure tena, umeelewa? Anajua kabisa, yani akitaka kupiga chenga atapiga chenga, nikitaka kuondoka nitaondoka hapa, nikitaka kufanya hivi nitafanya, mimi ndo nafasi yangu, mimi ndo nacheza hapa namba 3. Ila wakati upo Yanga alikuwa hawezi kufanya hivyo vitu kwa sababu nje kuna mtu ana uwezo. Akipata nafasi anacheza huku ana hofu, hapa mimi nikikosea natoka hapa naingia Boka. Umeelewa? Umekaa benchi, ah bwana, hapa nikisema nipite hapa nikichoma itakuwaje? Umeelewa hizo? Nikikosea hii pasi, yani mchezaji akicheza alafu nje kuna mtu ana uwezo kuliko yeye, confidence inashuka tu automatically kwa mchezaji. Ila akiwa anacheza anajua mimi ndo nacheza. Na ndio maana wachezaji wengi wakubwa mastaa kwenye timu ambao wao ndo wanategemea wanafanya wanachotaka. Ndio maana unaweza kukuta mchezaji huyu mbona alikuwa star timu hii kama kahamia huku kwa chezi kama huku, kwa sababu huku yeye ndo alikuwa anafanya anachotaka.
Taka.
Unaenda kule unakuta kuna watu wanafanya hivyo wanachotaka. Kwa hiyo wewe lazima ukabidhiwe majukumu, ndo hofu sasa inaanza kukuingia na wewe unaanza kucheza kwa uoga uoga, kwa sababu tayari umeona kule kuna watu. Kwa hiyo hapa issue kubwa tu ni kwamba game time tu ambayo anaipata Simba ni kubwa, ndio hiyo inayompa confidence. Sio kwamba Yanga walikosea kumwacha, kwa sababu Yanga huyu ya kipindi iko Yanga alikuwa achezi kama hivi. Kipindi yupo Yanga ilikuwa ni ngumu kumweka Boka nje kucheza yeye Kibabage. Na nakupa mfano mwingine, hata huyu huyu Kibabage sana anacheza vizuri hapa kwa hiki ninachokwambia. Leo hii Simba labda msimu ujao wamrudishe tena Mohamed Hussein. Alafu amwambie Mohamed Hussein cheza hapa. Umeelewa?
Yeah.
Kibabage akirudi tena benchi, Mohamed Hussein akacheza, Kibabage akija kurudi tena kucheza, hatocheza kama anavyocheza sasa hivi. Tayari umeshamwekea kivuli chake pale mtu, ushamwekea mtu pale ambaye anamtafuna hapa sasa Mohamed Hussein yupo hapa, nikikosea tu nimetoka, anacheza Zimbo, ndio hiyo sasa hofu inarudi tena, anaanza kucheza kawaida.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo issue kubwa ni game time aliyopata, anajiamini, uhakika wa kucheza. Hakuna uchawi, hakuna nini, mpira ndio unataka hivyo.
Sawa, mashabiki.
Na nakupa mfano mwingine.
Hiki walichokifanya kilichofanyika hapa ndio kama tu cha Israeli Mwenda.
Kwamba kutoka Simba kwenda Yanga
alikuwa acheze kule kuna Shomari. Umeelewa? Kaja Yanga leo mtu wa Simba ajilaumu tulimwacha kimakosa, hata acheze alikuwa achezi, utamweka nje Shomari. Umeona Yanga anapata game time kila siku, mimi nacheza ya ukwase mgonjwa. Umeelewa? Kibwana Shomari backup yangu. Israeli anafanya anachotaka sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni same same.
Sawa, mashabiki wa Simba Sports Club hivi sasa wanaonekana ni miongoni mwa mashabiki wenye furaha sana. Nimeona bwana kocha Steve bwana Barker baada ya goli la pili kuingia, naona akafanya hesabu kwa mbwembwe sana, akaingia Mpanzu pale Sito Ture. So ni kama vile Simba sasa wana furaha tofauti na Yanga. Yanga ni kama vile sasa wakiona ushindi wa Simba ni kama vile wanakuwa wanaumia sasa, sababu walitarajia gepo la alama 5 mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni tofauti ya alama 1. Kasi ya kusema
No, sasa hivi zitakuwa alama 5.
Alama 5 tena.
No. 7, si ndio? Simba si ana vipolo viwili. 7 zinakuwa.
Kwa tofauti kwa alama 7.
Yaani Simba ana vipolo viwili. Akishinda vipolo viwili ndio anakuwa alama 1.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni 7.
So mashabiki wana furaha sana wa Simba Sports Club. Tuanzie hapa na tumalizie hapo. Unaonaje Simba sasa hivi?
Kiukweli nimeshasema sana hii Beni na narudia tena kusema. Sasa hivi hakuna timu kwenye ligi ya Tanzania inacheza vizuri kama Simba. Hakuna timu imesajili vizuri na players wazuri kama Simba. Na hiyo nazungumza wazi tu kabisa. Unajua wakati Simba msimu unaanza walikuwa tunawasema timu yenu haichezi vizuri, haina wachezaji wazuri. Kwa hiyo hiki wanachokipata sasa hivi Simba wanastahili cha kwanza. Na washabiki wana hamu ya kuiona timu yao inacheza kila siku sasa hivi Beni. Kwa hiyo hii gap la hizi tunasema hii 7-1 ni gap dogo sana. Hii ni mechi moja tu tunaizungumza. Kinachotishia hapa ni kwamba Simba kadri siku zinavyoenda wao wanazidi kuwa bora, kuboresha kiwango chao. Hata Simba unajua Beni, hata hizo mechi ambazo amedraw na Dodoma hii ya juzi na Pamba, kinachowatisha watu na watu wanachowazungumzia vizuri ni performance ya hizo mechi walioionyesha. Unajua ile una draw au unafungwa, lakini wewe umechezaje? Sasa kwa mfano Yanga hizi draw mbili zilizoongozana, performance poor, umeelewa? Yani kiwango pia cha timu hakilizishi. At least mechi ya jana ilikuwa not bad kwa Yanga. Yani walicheza vizuri kidogo, yani ilikuwa kuna utofauti kidogo. Lakini tu kosa lao kwamba watu sasa wanachowalaumu, yani walicheza na mpinzani ambaye kuna wakati alishakubali.
Bali.
Yani kwamba bwana mimi nimesurrender nifunge tu mwenyewe. Yanga wanapoteza nafasi, mwisho wa siku wamewasawazishia. Kwa hiyo issue hapa ni performance ya Young Africa, performance ya Simba. Simba wana quality player, wanacheza vizuri, wanapata matokeo. Wamepunguza gap, ilikuwa sijui alama 7 sijui mpaka sasa hivi tunavyozungumza alama 1. Na siku zote kwenye mpira hakuna kitu kibaya au kinatia pressure kama umemuongoza mtu alama nyingi alafu kakukaribia hadi afikisha gap la alama 1 yuko nyuma yako, wewe ndio unacheza sana kwa pressure.
Moja, Lakini muda wote
Kwa sababu unajua hapa nikiteleza tu mechi moja kanishusha. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi kiukweli Yanga wana pressure sana. Na Yanga waombee sana Beni ilivyotokea hii international break.
International.
Haya mapumziko nafikiri wana muda wa kwenda kujiuliza kama wataweza kumnyoa na kocha wafanye mapema kabisa ili wamlete kocha mwingine ambaye ndani hizi wiki mbili kabla ya mchezo mwingine wa ligi aweze kukaa na timu mapema. Ila wakigeuka na Pedro
Sasa Pedro kakosea wapi Pedro bwana sasa?
huyu sioni kama kuna kitu anaweza akabadilisha. Yanga wafanye, watafute pia mwalimu mwingine. Huyu si kocha ambaye atawapeleka kwenye nchi hiyo ya ahadi, ndugu yangu Beni.
Sawa bwana, tumezungumza mengi, kati ya machache ambayo pengine haukuyasikia hapa. Kesho nayo ni siku, wakati mwingine pia ni siku, tutazungumza yale yote ambayo tunatamani kuweza kuyasikia, lakini comment yako ni ya muhimu sana hapo chini. Weka comment yako, tuambie nini ambacho pengine unatamani kwa siku ya kesho tuweze kukizungumza baada ya michezo yote hii miwili kuweza kutamatika. Kitu kizuri ni kuendelea kusubscribe hapo chini kwenye neno ambalo limeandikwa subscribe. Comment zenu tumezipitia sana na hongereni sana kwa wale wote ambao Mlitupongeza pia na mnaendelea kutupongeza na kuwa familia yetu. Nilikuwa na Salumu Mnolela kutoka EFM na Tobeni ambaye nahakikisha kwamba nakuletea updates zote kupitia hapa hapa Bentv Media. Until next time, lakini hatutoki, kuna vitu vingine vinafuata baada ya yote. Kuna mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya ushindi huu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo endelea video zinazofuata uweze kupata madini. Asante na bye bye.